Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Safi, hizo ndio sauti tunazozitaka siku ya leo. Ni siku njema nzuri. Kabla ya kuanza tafakari, basi napenda pia kumshukuru Baba Paroko, Baba Eli Kindole kwa kunipa mwaliko. Pia namshukuru Baba Marko Kiwelo, paroko msaidizi, kwa kutukaribisha pia katika eneo hili. Pia zaidi ya hapo, Baba Kindole aligusia katika utangulizi kwamba leo pia ni siku ya Nyerere. Tunamkumbuka baba yetu wa taifa, mwanzilishi wa taifa letu la Tanzania. Misingi aliyoiweka iko ni misingi ambayo ni ya kiutu. Kwa hiyo ukiambatanisha sherehe ya leo, kumbukumbu ya leo ya baba wa taifa, basi pia kuna sikukuu ya kwenu nyinyi vijana ambao mnahitimu kidato cha nne. Kwa hiyo sasa, baada ya hivyo vitu vyote ambavyo tunavisherehekea siku ya leo, basi tuangalie Mungu anasema nini nasi kupitia neno ambalo tumelisikia, na kupitia neno ambalo tumelisikia itatusaidia sisi kuweza kujua tuko wapi ama tulikuwa wapi au tulikuwa wapi. Na maana inatukumbusha kwamba tunapojiandaa na mitihani yetu tuje tujibu vile vitu ambavyo tulikuwa tumeshajiandaa. Uongo ukweli? Afu tuko wapi? Afu baada ya kutoka hapa tunaenda kufanya nini? Ndio maana nzima ya kuwepo mahali hapa kuweza kusikia Mungu anataka kusema nini na sisi. Ndio maana hata masomo ambayo tumeyachagua ni masomo ya siku ya leo, kwa sababu Mungu anaongea na sisi siku ya leo. Siku ya leo anataka kusema kitu fulani. Hata katika sala ya Baba yetu tunasema utupe leo mkate wetu wa kila ile leo. Maana yake kubwa ndio hiyo. Leo ndio neno la Mungu la leo hili ambalo tumelisikia, ndio ambalo litatuingiza katika tafakari. Na maana kila mmoja wetu aliyopo hapa, mawazo yake, mahangaiko yake, kila kitu ambacho anakipitia, basi ni nafasi pekee sasa ya kuingia katika neno la Mungu ambalo tumelisikia, ili kusudi kuweza kujua Mungu ndani ya nafsi yake anataka kusema nini na ili kusudi iwaje. Basi ukiambatanisha shukrani, kama nyinyi vijana ambao leo mnafanya shukrani kwa Mungu aliyowawezesha kufika hadi siku ya leo, aliyowasindikiza katika masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na mnapojiandaa na mitihani yenu, basi sasa tuangalie sasa katika somo la kwanza ambalo tumelisikia, barua waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, tumesikia picha ya Ibrahimu anawakilisha maagano mawili, ambalo agano ambalo ni agano la kale, ambalo agano la kale linatusaidia sisi kuweza kujua mahusiano ya Mungu na watu wa kipindi hicho walikuwa namna gani, ambapo tunamuona kwamba Ibrahimu katika maisha yake hakuweza kubahatika kuwa na mtoto. Basi ili kutoa ile aibu, Sara akamwomba Ibrahimu azae na mjakazi Hajiri, azae na mjakazi. Baada ya kuzaa na mjakazi yule, ina maana yule mjakazi alikuwa yuko chini ya Abrahamu. Kwa hiyo alitii, kule kutii kwake ilikuwa ni kama kulazimishwa, sio kwamba alipenda, ni kama kwamba sababu ni mjakazi afanye nini, inabidi tu akubali kuzaa na Ibrahimu. Kwa hiyo linawakilisha agano ambalo ni agano la kale, ambalo tunaona mahusiano kati ya mtu ya watu na Mungu yalikuwa, mtu alikuwa chini ya Mungu kama mtumwa, chini ya Mungu kama mtumwa. Lakini Sara ambaye anawakilisha agano jipya, ambapo tunaona sasa anamzaa mtoto ambaye mtoto wa ahadi Isaka, ndio mtoto wa ahadi ambaye Isaka ndio agano jipya. Kwa hiyo sasa hapa inatusaidia sisi kutambua kwamba katika utii wa agano la kale na utii wa agano jipya uko tofauti.
Kwamba utii wa Agano la Kale ni ule utii ambao mtu anamtii Mungu kwa sababu anaona Mungu kama ni mmiliki, yeye ni kama mtumwa. Lakini utii ambao anawakilisha Sara kwa kumzaa Isaka ni ule utii ambao anatii kwa sababu yupo huru, yupo huru. Kwa hiyo anatii mwenyewe, namtii Mungu kwa sababu nipo huru, sio kwa sababu mimi ni mtumwa wa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Mungu, atatii kama mtumishi wa Mungu. Kwa sasa hili Agano la Kale, Agano Jipya ndio sasa linatusaidia kuweza kutambua maana nzima ya alama, maana nzima ya ishara, kwamba ishara katika Agano la Kale ilikuwa inapelekea kumtambua Yesu, kutambua zaidi ujio wa Yesu. Ndio maana tunapoona hata katika somo la Injili tulilolisikia tunaona kwamba walipokuwa makutano wamekusanyika, sema Yesu alianza kusema. Alisemaje? Kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Tupate tofauti kati ya ishara na alama. Ishara na alama. Na pia mnafahamu ishara, uongo kweli? Ishara ni nini? Ishara ni nini? Nani anafahamu ishara? Anyoshe mkono. Ishara ni nini? Sema sasa huyu padre anataka tupeleke tena darasani. Ishara ni nini? Alama ni nini? Alama inaashiria, si ndio hivyo? Sawa kabisa. Sababu alama kwa mfano mnafahamu zile alama za barabarani, hata alama ambazo zinaonyesha, ambayo inatuonyesha kwamba St. Thomas inapatikana eneo hili, ile pale ndio inakuwa ni maana yake ndio alama, kwamba maana ya St. Thomas tunaipata tukielekea kule, ndio maana yake ya ishara, maana ya alama, kwamba maana ya shule ya St. Thomas inapatikana Nyabura sehemu fulani karibu na kanisa, pembeni kidogo ndio kuna ukumbi, kuna shule ya msingi. Inatuelekeza katika mtindo huo kwamba kile kibao ambacho kinatuonyesha sisi shule ya St. Thomas ni kwamba sio kwamba St. Thomas ipo kwenye kile kibao, kwamba utoke kwenye kile kibao uelekee ambako ipo nini shule ya St. Thomas, si ndio hivyo? Lakini alama, maana ya alama, maana ya ishara, ishara ni kwamba maana yake inapatikana katika kitu chenyewe. Ndio maana unaona kabisa Yesu aliposema kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Yona alitumwa na Mungu aende Ninawi, aende apeleke ujumbe wa Mungu kuhusu wale watu waweze kubadilika. Sasa badala ya kwenda kupeleka ujumbe wa Mungu akafanya nini? Akatafuta njia nyingine, wanasema akanyenga. Kwa maneno mengine wanasema akasepa. Anasepa sauti ya Mungu, hataki kuisikiliza. Kwamba sasa Yona akamezwa na samaki kwa muda wa siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu baada ya kuwa kwamba amenyenga. Alipokuwa kwenye hiyo safari yake kwenda huko, ile kifaa ambacho alikuwa anakitumia katika safari kikaanza kuleta shida. Wakapiga kura, nani aliyefanya, nani anasababishia hivi? Wakapiga kura kule, ikamwangukia nani? Yona, kwamba wewe ndio uliosababisha haya. Kwa hiyo ili tuweze kupona inabidi tukurushie kwenye maji. Aliporushiwa kwenye maji ndio akamezwa, akakaa kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku tatu. Kwa sasa ishara ambayo anatuonesha Yona inatupelekea sisi kutambua kukaa kwa Yesu kaburini kwa muda wa siku tatu na kufufuka. Kwamba Yona alikaa kaburini tumboni mwa samaki kwa muda wa siku tatu. Yesu alikaa tumboni mwa ardhi kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba sitawapa ishara yoyote ila ishara ya Yona, kwamba Yona alikuwa kama alama ambayo inapelekea ishara ambayo ndio nani?
Hiyo Kristo ambaye Yesu, kwa mujibu wa Yesu, ndio anayetusaidia sisi kuweza kujua utii ule ambao ni wa Agano Jipya ni utii ambao mtu anaishi akiwa huru, mtu anaishi akiwa huru. Sasa ndugu zangu, kwa maneno haya ambayo Mungu ametupatia siku ya leo, na tumeweza kuangalia kabisa maana nzima ya alama na ishara, na katika masuala mazima ya utii, ambao huo utii unatusaidia nini? Utii unatusaidia nini? Kwamba hata katika mitihani ambayo mnajiandaa kufanya, ile mitihani mmeshasoma, mnaendelea kujiandaa vizuri, lakini lile swali utakapokuwa unalisoma, badala ya kulitii swali unaanza kufuata taratibu nyingine tofauti na lile swali, ina maana utakosea kujibu, si ndio hivyo? Utakosea kujibu. Ila kama lile swali ambalo unakuwa umelisoma vizuri ukalitii, sababu unajua kabisa ile swali linasema 1 2 3, linahitaji nijibu kitu hichi na hichi na kile, na nilivyosoma ni vile vile. Kwa hiyo utakapotii ndio utakapofanya nini? Utakapofanya vizuri. Kwa hiyo mimi katika maandalizi yenu katika mitihani kwamba mjiandae vizuri, hata kama sasa hivi mnafanya nani, mnafanya mahafali, lakini bado nyinyi ni wanafunzi, muendelee kutii walimu wanasema nini, muendelee kutii sheria za shule mpaka pale mnapokuwa mmemaliza. Na hata kama mnapokuwa mmemaliza, ili kusudi wanasema, kuna msemo fulani wanasema kwamba utii ni bora kuliko nini? Kuliko siwasikii vizuri. Utii ni bora kuliko shuruti, si ndio hivyo? Sasa muda mwingine unaweza ukaona kwamba ambacho kinafanyika pengine shuleni ni kama kushurutishwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini wewe ukachukua ile kama kwamba ni shuruti, ukaichukua ukaiweka katika maisha yako ya kawaida na kuitii na kuifuata katika uhuru wote, bila kujali kwamba nafanya kwa sababu mwalimu anioni, utakuta unaishi vizuri sana na utakuta unaendelea kukua. Sio tu unakuwa kimo ama unakuwa kwa kimo ama unaenda hewani ama unanenepa. Hapana, unakuwa katika misingi ile ambayo ni ya kiutu hata pia ya kiroho, ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa na nguvu popote ambako unaenda, hata katika masomo yako, hata katika chochote unachofanya. Leo mimi hapa ndio sehemu pekee ambayo sisi tunatumia kama ya katekesi kwa ajili ya wengine, wanafunzi wengine. Tunajua katika shule yani kuna wale ambao yani yeye bila kufanya vurugu yani hajisikii, yani lazima afanye vurugu. Akifanya vurugu yani hiyo siku haijaenda vizuri. Yani anasema hata katika adhabu, kama adhabu inatokea siku hiyo, yani lazima awepo, kwa sababu yani yeye anaona kama yani kufanya hivyo ni kwake yeye ni kama pengine hata ushujaa kuonekana kufanya hivyo. Hapana, kama unafanya hivyo ina maana utatoka hapa, utatoka popote utakapoenda utakuwa kama ulivyo, lakini ukafuata sheria za shule, ukatii walimu, ukatii sheria za shule zinavyosema vizuri, bila kushurutishwa, kwamba bila kuangalia kama kuna mwalimu, bila kuangalia kuna mlezi, bila kuangalia kuna patron, bila kuangalia kama kuna matron, wewe unafuata vile kwa sababu natakiwa nifuate. Ile inakusaidia kukua, unakuwa ndani kwa ndani, na utakapokuwa una nguvu ndani kwa ndani, utakapokuwa unakuwa ndani kwa ndani, ile ndio sasa ndio hazina yako, ile ndio hazina yako ambayo itakusaidia wewe. Mbona unakuta mnatoka shuleni wote, lakini wengine mko tofauti. Kuna mmoja mlikuwa mnafuata wote sheria za shule, mnatii wote, lakini kumbe kuna mmoja alikuwa anafuata sheria kwa sababu alikuwa anaona kama ni shuruti, na kuna mwingine alikuwa anafuata sheria kwa sababu anaona kama ni ndio kitu ambacho kinanisaidia mimi kuweza kuimarika, kuimarisha akili yangu, kuimarisha moyo wangu, kuimarisha mwili wangu. Kwa hiyo kupitia hilo, huyu mtu unakuta anakuwa tofauti, ila mko wawili, lakini anakuwa tofauti. Kwa hiyo mjitahidi. Hichi hapa shule kwenu nyinyi ni kiwanda cha kuzalisha watu ambao wataenda huko Kufanya kazi wakianza kwanza katika kile ambacho wanakifanya bila kuangalia zile sheria ambazo zinaangalia kumkandamiza mwingine, anaanza kwanza na utu. Baada ya utu basi ndio inafuata masuala mengine ya sheria. Basi tunatakia sisi maisha mema zaidi, maandalizi mema ya mitihani. Mnapojiandaa na mitihani yenu, tunawatakia muweze kujiandaa vizuri. Mungu awasaidie muweze kujibu mitihani yenu kadiri vile ambavyo mmefundishwa, kadiri vile ambavyo mmefundishwa. Na baada ya hapo, hata katika matokeo mtakayokuwa mnayapokea sasa hivi mnapojiandaa na mitihani yenu, nyinyi jiandaeni vizuri. Cha kwanza kabisa mjiandae vizuri, lakini msiweke malengo makubwa zaidi. Sawa jamani? Yaani msiweke malengo kwamba kana kwamba baadaye ikija kutokea tofauti, unakuta baadaye mtu mwingine anaanza kujisikia, mwingine anapoteza maisha, anajinyonga. No, tusifikie huko. Mjiandae vizuri, msome vizuri katika utulivu. Hata nyinyi wengine madarasa mengine ya form 1, form 2 na form 3, wasaidie wenzenu ili kusudi mwape utulivu wa kutosha, ili kusudi wakiwa wametulia wao na mkatafuta ile hali ya kujiamini, mkiingia kwenye ule mtihani vizuri, mtaweza pia kufanya vizuri zaidi. Na baada ya hapo, hata mtakapokuwa mmefika nyumbani, ile hali ya utii iendelee kwenye familia zenu. Tupo pamoja jamani? Ile hali ya utii iendelee kwenye familia zenu. Muishi utii, sio kama shuruti, ila utii katika kufuata misingi ambayo wazazi wamewekea, wanawaambia. Sio kwa sababu unafanya kwa sababu mama yupo au baba yupo. Tena inabidi ufanye kitu ambacho ni kizuri zaidi pale ambapo wale wakubwa wako hawapo. Pale ambapo mama yupo, baba hayupo, ndio sasa ufanye vizuri zaidi, ili kusudi hata nyumbani ukikaa wasikuchoke. Na baadaye wasema kwamba ni bora angebaki tu shuleni, mbona sisi huko anatuchosha. Yaani fanya kile kinachowezekana. Hata baba na mama yani amisi unapokuwa umekosekana nyumbani, lakini sio kwamba uwepo wako kwao inakuwa ni shida. Hapana, fanya kitu ambacho uwepo wa baba, uwepo wako ndani ya familia, wanaonja kwamba kweli kuna mtu, kwamba hata kama unapoondoka wanasema I say tumemkosa kweli hapa mtu, kuna mtu anakosekana, kuna mtu anakosa. Yote inawezekana kwa sababu wewe unafanya vitu kwa kutii bila kushurutishwa, unafanya vitu kwa kutii kwa sababu upo huru, upo huru. Wewe ni kijana, ni mtoto wa Agano Jipya, ambalo Agano Jipya ambalo Yesu Kristo mwenyewe ametuonesha kupitia Injili ambayo tumeisikia, kwamba kupitia yeye anatufundisha kwamba katika utii wetu tunaofuata kama yeye mwenyewe alivyotii, kuteswa, kufa, kuzikwa, kufufuka kwa baba yake bila kushurutishwa. Kwa hiyo hiyo ndio sisi hali halisi ambayo sisi wenyewe inabidi tufanye nini? Tuifuate. Basi tunapoombea ninyi, na nyinyi pia mjiombee. Mjiombee ili Mungu awape utulivu katika mitihani yenu. Mfanye mitihani yenu kwa utulivu, msiogope. Msifanye nini? Mfanye nini? Msiogope. Mtakapokuwa hamna woga, mna ile kwa Kiingereza wanasema confidence, ina maana tayari mna 50% za kushinda mitihani yenu. 50%. Kwa 50% zinatafutwa unapokuwa wewe mtulivu, na utulivu wako unaanzia ndani. Unaanzia ndani kwamba unajitazama mwenyewe vizuri kwamba nikoje sasa hivi. Nikikaa mwenyewe binafsi katika utulivu wa peke yangu, naweza nikakumbuka vitu peke yangu bila kuambiwa. Basi huo utulivu unaendelea nao, ule utulivu mpaka kipindi cha mtihani unatulia, ukuta baadaye Mungu anasaidia, unafanya vizuri. Kwa sisi tuko hapa siku ya leo kumwomba Mungu ili kusudi pamoja na ninyi awape nguvu, amtume Roho wake Mtakatifu katika maandalizi yenu ya mitihani muweze kufanya vizuri. Na nyinyi pia mtengeneze mazingira ya utulivu binafsi ili kusudi muweze kufanya vizuri. Na nyinyi wanafunzi wengine kama nilivyosema mwanzoni, mwatengenezee mazingira mazuri wenzenu ili kusudi waweze kuwa na utulivu, waweze kufanya mitihani vizuri. Kufanya kwao vizuri ndio sifa ya shule yetu sisi sote. Tu pamoja.
Kwa hiyo mtakapokuwa mnatengeneza mazingira mazuri kwao kufanya vizuri, basi ndio sifa ya sisi sote ambao tuko mazingira tumekuja kwa ajili ya kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo.